Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunaenda kwa shughuli yetu iliyotuleta hapa. Tuko katika Bomet County na ukiangalia mwenyewe mazingira ni evergreen kila mahali. Tumetembea mitaa mitaa, tukakutana na watu tofauti tofauti, tukapata kuinteract na tukapata kusoma mambo mengi zaidi. Yaani hapa nilipo mwenyewe na feel niko at home. Sasa katika pilika pilika zetu tutembea na tukapata vijana watatu wakapo kufanya story story zao kidogo. Ngoja tuwasikize tuone wanasema nini, at least watupe mambo mawili matatu kuhusiana na mitaa kwao, wanaishi vipi, wanakaa vipi, na interact vipi, na wanakula nini, wapenda nini. Vijana watatu wako vizuri. Habari zenu vijana, lakini mambo fresh.
Fiti.
Naona mmetulia tulia kidogo.
Tunapoa hapa.
Mmepoa poa, naona mko strong, mko vizuri, yani nyuso na yenye tabasamu nzuri nzuri kweli, mko vizuri.
Tuko strong. Yeah.
Habari ya saizi lakini.
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Lee.
Lee.
Yeah.
Jina lako?
Dennis.
Dennis. Wewe?
Evans.
Evans, si ndio? Sasa mnasema jina moja moja kama kuku jamani. Hebu majina yako mawili.
Majina yangu kwa majina yangu naitwa Kimngetich Lee kutoka Bomet County. Mimi naishi hapa. Mi bado ni mwanafunzi kutoka darasa la 8. Mi bado niko single pia.
Uko single pia?
Usahau.
Mwanafunzi unataka tena kuwa na mtu jamani, na wewe bado unasoma.
Unajua uweze elewa. Kuna watu wengine huko kama huko Kapeto. Sasa unaweza dhani hapa. Bado hapa wanafunzi wanakuanga single. Na vile umeona nchi sasa hapa Bomet. Sisi tuko hivi tunapanda mahindi.
Naona kweli mahindi yako vizuri.
The main food of here is mahindi.
Hizi mahindi. Si makubwa na maziwa mristake. Yeah.
Na fresh mala. Tunajanganya na vitu vingine. Kwa huko mnaitanga makaa, but it's not makaa.
Ni nini?
It is called in traditional was called wasik wasik and wasik wasik kwa Kalenjin.
Wose wose. Wose.
Sawa. Asante sana.
Asante na ndugu yako wewe, jina yako iko sani, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Enoch Yegon.
Ongea na sauti kidogo, sikike, usiogope.
Kwa majina yangu naitwa Enoch Yegon. Natoka Kibori.
Uko darasa la ngapi?
Mimi niko darasa la 8. Naendelea na masomo. Asante.
Endelea na masomo. Wewe unapenda kufanya nini sana at least uone uko sawa yani? Kitu unapenda kufanya sana, kucheza mpira, kuact, kufanya nini?
Sawa.
Mimi napenda kucheza mpira sana. Mimi mchezaji wa mpira.
Napenda kucheza mpira sana. Wacheza namba? Wacheza namba 10.
Namba 10.
Wewe ni mfungaji, si ndio? Yaani wabana midi ukuja kufunga mabao, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Fanya vizuri sana. Ndugu yangu nawe unaitwa nani?
Mimi naitwa Evans Bett.
Jina lako ya kisanii unaitwa?
Evans Bett.
Evans Bet, si ndio?
Pakistan.
Niko darasa la 7 na sina maneno mengi.
Unapenda kucheza mchezo gani?
Namba 6.
Namba 6. Wewe ni pia ni footballer, si ndio?
Yeah.
Mfanya vizuri sana. Wewe pia uko single ama bado kwanza unataka usome kwanza, ukishahitimu kwanza ndio utafute mambo ya wasichana. Maana mwenzangu hapa ananiambia oh, ati bado yuko single na bado class 8 jamani. Hey, mjanja sana huyu lakini. Ama wewe mambo ya wasichana hutaki kabisa. Usome kwanza, uhakikishe umesoma umehitimu vizuri kwanza ndio kuja mambo ya wasichana. Si ndio? Sawa. Sasa kwa majina mimi naitwa Tibe, vile niwaelezea. Mimi nimefurahi sana kuja katika maeneo yenu haya. Maeneo yenu ni mazuri sana, evergreen kila mahali. Yaani mwenyewe nafurahi nikikuwa hapa, yaani navuta hewa
Yeah.
Hapo.
safi sana. Nakula nimeshiba, yaani mwenyewe nasikia niko vizuri yani. Yaani ukikula huku naona tena kidogo huku kuja. Nikikaa huku mwezi mmoja naona nitanenepa sana. Nashukuru sana kampani yenu kweli, kusema kweli tumetembea na tumesoma mambo mengi, tumejifunza mambo mengi mengi sana. Na mimi mwenyewe nafurahi kusema kweli. Sasa kilichobaki tu tukitoka hapa mwanipeleka kule, mwenda nipa muziki. Sasa nikunywe nishibe na naona sasa niko sawa, at least niko
Murse.
Yeah.
straight, si ndio?
Si mala.
Hapa asanteni sana.
Sawa.
Napenda sana effort yenu, mko vizuri na tuendelee hivyo hivyo, si ndio?
Sawa.
One love.
Yeah.
Sema one love.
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 Tutapatana tena next time. Mungu akipenda.
Ndugu wangu mpenzi mtarajiwa, ukituona sisi ni marafiki.
Asante.
Sawa.
Mko vizuri. Sawa, tuonane next time.
Tuko fiti. Sawa. Sawa.
Sasa unavyojua kuwa tumehoji vijana wawili watatu hivi na vijana kweli wachangamfu kweli sasa, na wako na comedy mbaya sana yani vile tembea hivi. Ukitutembeza tukitoka hapa tunaenda tafuta maziwa tunywe tushibe vizuri sana. Unajua ukitembea huku tayari ni maziwa tu na mahindi ya kuchoma kweli yako fresh, kila kitu kiko sawa, si ndio? Sasa mpenzi mtazamaji, ndio kikomo chetu, tukutane tena next time.